Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa One News Media. Basi tunawakaribisha kwenye habari yetu hii toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama kauli yetu ya kila siku, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kufuatilia habari zetu na kuzipata saa zozote, asubuhi, mchana, magharibi. One News Media, karibu tukupashe.
Mjambo na karibu tena wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Matumaini yangu huwe ni mzima wa afya popote pale ambapo endelea kutega sikio taarifa zetu za asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kivu News Info tunaendelea kutolea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kama ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi tunakuomba kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Wafaransa wanakuambia kujabone, kueme vile vile na kupartager. Na kama tayari umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi za uhakika zenye kuaminika vile vile na muda muafaka. Unaweza ukatuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp ukatujuza unatusikiliza ukiwa sehemu gani na yapi maoni yako kwa Kivu News Info. Namba zetu tunaendelea kuziweka hapo chini kwenye picha, utaziona. Aidha kwenye comment unaweza ukatuambia vile vile unatusikiliza ukiwa wapi. Aidha unaweza ukabonyeza titri itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwenye description na utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza inakuunganisha na channel yetu ya WhatsApp na linki ya pili unajiunga na grupe letu la WhatsApp. Na kufanya usipitwe na chochote kile kipindi ambacho tutakuwa kuendelea kukuwekea habari mpya. Langu jina ni Ite Eloge Lulonga. Basi nakukaribisha kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za asubuhi ya leo ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2020 na kisima cha habari na burudani. Karibu ni kupashe. Uchambuzi wa taarifa ya ziara ya Joseph Kabila mjini Bukavu ya zua hisia mseto. Tangu mwanzoni mwa wiki hii, uwepo wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila mjini Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, umezua hisia ya mijadala mbalimbali nchini. Ziara hii ambayo ni sehemu ya mfululizo wa mashauriano aliyoanzisha katika eneo la Kivu imepokelewa kwa njia tofauti na wadau wa kisiasa na asisi za kiraia. Shauku ya uungwaji mkono. Miongoni mwa waliokaribisha ziara hiyo ni pamoja ya mkuu wake wa zamani na wafanyakazi na mzaliwa wa eneo la Fizi, Nehemie Mwilanya. Kupitia mtandao wa kijamii, Mwilanya alipongeza ziara hiyo akitaja kuwa ni kitendo cha mshikamano kilichojaa alama. Alisisitiza umuhimu wa uwepo wa Kabila wakati ambapo na kwa mtazamo wake watu wa Kivu wanakabiliwa na changamoto za kiuchumi kutokana na kile alichokiita kukatwa kwa Kinshasa kutoka kwa mfumo wa kifedha. Ujumbe wake kwenye mtandao wa X ulimaliza kwa kumkaribisha Kabila kwa uchangamfu katika Kivu Kusini, nchi ambayo alizaliwa. Upinzani na shutuma. Hata hivyo, si wote wamefurahiwa na ziara hii. Muungano wa vuguvugu la Wazalendo umetoa tamko kali la kulaani uwepo wa Joseph Kabila mjini Bukavu. Katika taarifa yao iliyotolewa Jumatano Juni tarehe 25, walikosoa kile walichokiona kama mbinu isiyo na tija, wakimkumbushia utawala wa miaka 18 wa Kabila ambao kwa maoni yao hakuleta maendeleo ya kutosha kwa taifa. Mashauriano yanaendelea. Wakati huo huo, duru za habari za ndani zimethibitisha kuwa mikutano mbalimbali imekuwa ikifanyika. Siku ya Jumatano, wawakilishi kutoka asisi za kiraia na baadhi ya wanasiasa walialikwa katika eneo la Mborero lililoko Kabare kwa ajili ya mashauriano yaliyoandaliwa na rais wa zamani Joseph Kabila huko Bukavu. Ziara hii inaendelea kufuatiliwa kwa karibu, huku wengi wakisubiri kuona matokeo ya mashauriano haya na athari zake za kisiasa katika eneo la Kivu Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Raia wa Kongo, hasa wale wanaopatikana katika eneo la Ngungu, eneo la Masisi, wanatoa wito wa dharura kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa manaibu wa kitaifa na wa majimbo, pamoja na jumuiya ya kimataifa, hususan Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na mashirika za haki ya kibinadamu Kwa wiki kadhaa sasa, hali huko Ngungu imekuwa mbaya mno. Idadi kubwa ya raia huko wanashambuliwa mateka na vikosi vya M23. Vikosi hivi vinatumia mamlaka yao haramu kwa nguvu na kuwawekea wakazi ushuru mkubwa, kazi za kulazimishwa, kutoza ushuru mbaya na kunyang'anyiwa ardhi. Wakazi wa Ngungu wanaishi katika hali ya hofu ya kudumu, wakinyimwa uhuru, usalama na haki zao za kimsingi. Hali wanayokumbana nayo huko Ngungu inawakumbusha nyakati za giza katika historia, zikiwemo kazi za kikatili. Na tujielekeze huko Walikale. Jumatano asubuhi, zoezi la usambazaji wa misaada iliyokuwa ikifanywa na shirika la Caritas Development huko Kashebere lilivurukwa ghafla na milio ya risasi. Walengwa wa misaada hiyo na wafanyakazi wa misaada walishangazwa na sauti za risasi zilizotoka Kantoli karibu na mji wa Kashebere. Katika eneo la taasisi ya uaminifu ambapo usambazaji huo ulikuwa ukifanyika, hali ilikuwa ya kila mtu kujinusuru kulingana na vyanzo vya jadi vya eneo hilo. Ripoti zinasema kuwa risasi hizo zilifyatuliwa na wanamgambo wanaojiita Wazalendo katika eneo hilo. Meneja mmoja wa ngazi ya chini alishuhudia kuwa watu kadhaa walipoteza mali zao walizokuwa wamepokea kama msaada. Aidha, watu wengine walijeruhiwa katika mnyangano huo. Kwa kuwa ulikuwa siku ya soko la Kashebere, wafanyabiashara pia walipoteza baadhi ya mali zao walipokuwa wakikimbia. Wakiojiwa, wanamgambo hao Wazalendo walithibitisha kuwa wapiganaji hao wa doria walifyatua risasi kutoka mteremko wa kusini wa mlima Kasopo unaolingana na Kashebere. Walidai kuwa walijibu risasi zilizopigwa na waasi wa M23 ambao walikuwa wa kwanza kufyatua risasi. Licha la vuguvugu hizo, shughuli za usambazaji wa misaada huko Kashebere ziliendelea baada ya tukio hilo. Mapigano makali yashuhudiwa Kivu Kusini na raia wengi waathirika. Bukavu, Kivu Kusini. Raia kadhaa waripotiwa kuuawa na wengine kujeruhiwa kufuatia mapigano makali yaliyozuka kati ya waasi wa M23 na wanamgambo wa Wazalendo katika eneo la Chirunga, Imaya ya Kabare, mkoa wa Kivu Kusini. Kulingana na taarifa za awali kutoka kwa vyanzo vya habari katika eneo hilo, mapigano hayo yalianza Jumatatu Juni tarehe 24 na kuendelea hadi saa 2 usiku. Vyanzo vya habari vya kimataifa na mashirika ya kiraia yaliyopo katika eneo hilo yamethibitisha kuzuka kwa mapigano hayo, ingawa idadi kamili ya vifo na majeruhi bado hayajatolewa rasmi. Hata hivyo, ripoti za awali zinaeleza kuwa baadhi ya raia waliuawa kwa kupigwa risasi na wengine walinyongwa. Mapigano hayo na mwendelezo wa hali ya wasiwasi ya ukosefu wa usalama ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika jimbo la Kivu Kusini kwa wiki kadhaa sasa. Katika siku zilizotangulia, mapigano kama hayo yalikuwa yameripotiwa katika maeneo ya jirani na kusababisha vifo vya watu kadhaa ikiwemo mwanafunzi mmoja. Mnamo Juni 23, watoto wawili pia waliripotiwa kufariki dunia kutokana na mlipuko wa bomu katika eneo la Kabare. Ingawa Radio Okapi iliripoti juu ya kurejea kwa hali ya utulivu katika eneo la Musigiko karibu na Chirunga mnamo Juni tarehe 24, taarifa za kuaminika zinaonyesha kuwa mapigano makali yalifanyika katika maeneo mengine ya Kabare Hali hii imezua hofu, kuna wasiwasi miongoni mwa wakazi, huku wengi wakilazimika kuyahama makazi yao kutafuta usalama. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wala jeshi la FARDC kuhusu idadi kamili ya wahanga wa mapigano hayo ya Chirunga. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yameeleza wasiwasi wake mkubwa kuhusu kuendelea kwa machafuko hayo ya hatari zake kwa raia wasio na hatia. Kuzunguka upya kwa mapigano haya kunajiri licha ya kuwepo kwa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofanikiwa hapo awali kati ya pande hasimu, jambo linaloathiri wazifu wa juhudi za amani zinazoendelea katika eneo hilo.
République démocratique du Congo, Front patriotique pour la paix, Armée du peuple, FPP/AP, État-major général mouvement. Communiqué de presse numéro 001/6/EMG-MVT/FPP-AP/2025. Notre indignation sur l'arrestation et la disparition du général Kabido et M. Raus, respectivement commandant et président mouvement FPP/AP. Déjà 14 jours que le FPP/AP a appris avec préoccupation par la voie des réseaux sociaux l'arrestation arbitraire sans suite par l'Agence nationale des renseignements ANR, poste de Butembo, de leur responsable, Général Kasereka Kassian Kabido, commandant mouvement, et M. Kambale Sikuli Raus, président mouvement, le mercredi 11 juin 2025 dans un hôtel de la place, alors qu'ils étaient en mission répondant à une invitation des officiels pour discuter de l'apport du mouvement au processus de la formation du centre de Nyaleke et de la RAD. Le mouvement apprend toujours par ces mêmes voies que le grief reproché à nos chefs serait l'adhésion du FPP/AP à l'AFC M23. De ce fait, le mouvement rappelle l'opinion tant nationale qu'internationale qu'en date du 5 au 6 mars 2025, un groupe d'éléments FPP/AP conduit par son jadis général Mapenzi Fidel dit Mike, commandant second mouvement en charge des opérations et renseignements, avait fait défection en se ralliant à l'AFC M23, publiant une vidéo truquée et malveillante contre le FPP disant que le mouvement faisait allégeance aux terroristes de l'AFC M23. Le FPP remémore l'opinion qu'en date du 8 mars 2025, avait publié un communiqué officiel numéro 001/EMG/NK/BP 2025 du bureau politique dans lequel il avait indiqué les circonstances de cette publication truquée. Et par ce dernier, le FPP/AP avait tenu à informer les autorités congolaises et l'opinion qu'il prenait acte de l'autoexclusion des soldats, officiers supérieurs et M. Mike du mouvement suite à leur décision individuelle de rejoindre les rangs de l'AFC M23 et que leur départ n'engageait pas le mouvement FPP/AP. Au dernier paragraphe du dit communiqué, le FPP/AP avait réaffirmé sa collaboration de travailler avec le gouvernement congolais et en appui au communiqué en date du 10 mars 2025, une vidéo avait été mise sur la place publique dans laquelle le général Kabido expliquait le départ des défecteurs et soulignant qu'il ne peut jamais trahir le pays, mais plutôt qu'il reste défenseur des valeurs de son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République. Le mouvement rappelle que depuis la résurgence du M23 en 2025, le FPP/AP est le seul mouvement Wazalendo venant de la région du Grand Nord de la province de Nord Kivu qui a combattu et qui continue à combattre aux côtés des FARDC et autres compatriotes Wazalendo contre ses agresseurs depuis les montagnes de Chanju, Bunyonyi, Rumangabo, Bunagana, Rugari, Kahunga, Kinyandoni, Busanza, Tongo, Kibirizi, Vitshumbi, Luofu, Masisi et partout ailleurs jusqu'à présent a fait de barrer route à ses ennemis de la paix. Pour preuve, nos soldats blessés se trouvent dans les hôpitaux à Beni.
Étant dans les deux guerres fronts terroristes actuels les plus sanguinaires de notre pays, dont l'AFC M23 au sud du territoire de Lubero et des ADF dans le nord-ouest du dit territoire, le FPP s'indigne et condamne vigoureusement ces arrestations infondées et décourageantes ayant pour but crapotiser tous les efforts patriotiques fournis par le mouvement pour la défense de l'intégrité territoriale et la protection des populations et leurs biens, dont les populations reconnaissent ce mérite au leadership du général Kabido. Ainsi, le mouvement FPP-AP déplore avec amertume le comportement belliqueux des services de sécurité et de renseignement ainsi que des officiels ayant invité le chef des mouvements à cette réunion qui laisse des doutes car après tant de recherches et contacts dans les cachots et prisons de Butembo, Beni et Kinshasa, le mouvement ne parvient pas à entrer en contact avec eux et ne trouve pas signe de vie de ces autorités arrêtées et craint que le pire leur soit arrivé. Ayant utilisé toutes les voies légales, l'esprit de paix, la sagesse patriotique pour savoir la vérité sur l'arrestation et la disparition du général Kabido et du président Raus, et n'ayant pas eu de suite favorable de la part des autorités du pays, le FPP-AP demande à l'ANR Nord Kivu et à d'autres services de sécurité et de renseignement afin de permettre au mouvement de prendre des dispositions appropriées et qu'à son tour donne la vraie information aux familles biologiques des victimes de cette arrestation infondée. Le mouvement profite de cette occasion pour appeler les honorables députés du Nord Kivu de porter haut la voix du FPP-AP en défendant le compatriote porté disparu. Le FPP condamne avec fermeté certains récupérateurs politiques et certains leaders wazalendo en manque de positionnement et nostalgique ou en conflit de leadership qui tentent de sauter sur l'occasion dans le but de nuire à ses chefs et au mouvement, en les appelant à la retenue au soutien patriotique pour obtenir libération des nôtres. Le FPP-AP appelle la population de ne pas se laisser duper par les personnes de mauvaise foi qui cherchent à ouvrir un couloir à l'ennemi à travers ses malheurs. Mais plutôt le mouvement sollicite la population à communier avec le général Kabido et M. Raus qui sont arrêtés dans un endroit inconnu et que Dieu leur porte protection pour que pire ne leur arrive. À son Excellence, Monsieur le gouverneur militaire, responsable Wazalendo, témoin vivant des prouesses patriotiques accomplies par le mouvement dans les guerres contre l'AFC M23 et ADF depuis 2022 jusqu'à nos jours, le FPP-AP sollicite son implication directe afin que le mouvement recouvre ses droits en obtenant la libération de ses chefs et à la personne du général Kabido et M. Raussi afin de permettre au mouvement de mieux continuer à accomplir sa mission de la défense du pays selon l'appel du chef de l'État. Le FPP réaffirme avec ferme détermination son engagement de collaborer avec le gouvernement de la RDC et dans la lutte contre les agresseurs et réitère son soutien au processus de paix mené par son Excellence le gouverneur militaire du Nord Kivu. La patrie ou la mort. Fait à Kasugho, c'est mardi 24 juin, l'état-major général.
Na ni kupitia taarifa hizo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020.